DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza lakini ni habari kwa ufupi. Msomaji ni Babu Abdalla. Ujerumani na nchi za Nordic zaahidi kuendelea kuiunga mkono Ukraine. Marekani yaitaka Iran kutowapa silaha waasi wa Kihuthi. Na China yahimiza uhusiano thabiti na Korea Kusini licha ya msuguano. Habari kamili. Stockholm. Ujerumani na mataifa ya ukanda wa Nordic yamethibitisha kujitolea kwao kuipa msaada zaidi wa silaha Ukraine wakati wa mazungumzo yaliyofanyika nchini Sweden jana Jumatatu. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, baada ya kufanya mazungumzo na viongozi wa Sweden, Denmark, Finland, Iceland na Norway mjini Stockholm, amesema nchi hizo zitaendelea kuiunga mkono kwa dhati Ukraine katika vita vyake dhidi ya Urusi. Kwa upande wake, waziri mkuu wa Finland Petteri Orpo ameeleza kuwa hali katika uwanja wa vita mkoani Kharkiv sio ya kuridhisha na kusisitiza hatua za haraka kuchukuliwa na mataifa ya Magharibi ili kuzuia hali kama ilivyotokea Mariupol. Mariupol ni mji wa bandari unaokaliwa na Urusi kusini mashariki mwa Ukraine na ambao uliharibiwa na kutekwa katika miezi ya kwanza ya vita mnamo mwaka 2022. Scholz anatarajiwa kuendelea na ziara yake nchini Sweden leo na baadaye atakutana na Waziri Mkuu Ulf Kristersson kwa mazungumzo. Istanbul. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema zaidi ya wanachama 1,000 wa kundi la Hamas wanapokea matibabu nchini Uturuki. Ameyasema hayo katika mkutano wa pamoja wa waandishi wa habari akiwa na Waziri Mkuu wa Ugiriki Kyriakos Mitsotakis. Kiongozi huyo wa Uturuki hata hivyo hakutoa maelezo zaidi juu ya sehemu walikojeruhiwa wanachama hao wa Hamas au jinsi walivyofika nchini Uturuki. Erdogan amewahi kuieleza Hamas kama kundi la ukombozi linalotetea haki za Wapalestina. Hata hivyo, Marekani, Uingereza, Israel na mataifa mengine yenye nguvu yameliorodhesha Hamas kama kundi la kigaidi. Washington. Marekani imeitolea mwito Iran kutowapa silaha wapiganaji wa kundi la waasi wa Kihuthi, silaha ambazo wanazitumia kufanya mashambulizi dhidi ya meli katika bahari ya Sham na sehemu nyingine. Naibu balozi wa Marekani Robert Wood katika Umoja wa Mataifa ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa iwapo inataka kufanikiwa kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Yemen, basi haina budi kuionya Iran. Wood ameeleza kuwa Iran haiwezi kuendelea kujificha nyuma ya kivuli cha Wahuthi. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn. Beirut. Kiongozi wa kundi la Hezbollah Hassan Nasrallah amehimiza mamlaka ya Lubnan kuruhusu boti za wahamiaji kuelekea Ulaya katikati ya ongezeko la chuki dhidi ya Syria na madai kuwa mataifa magharibi yanataka wakimbizi wabakie nchini Lubnan. Katika hotuba ya televisheni, kiongozi huyo wa Hezbollah ametoa wito kwa mamlaka kufungua njia za bahari na kuruhusu yeyote anayetaka kwenda Ulaya kwa boti kufanya hivyo. Hata hivyo, ameeleza kuwa hawalazimishi raia wa Syria waliokimbia makwao kupanda boti na kuelekea Cyprus au nchi nyingine za Ulaya. Matamshi yake ameyatoa kama sehemu ya kuushinikiza Umoja wa Ulaya baada ya umoja huo kutangaza mapema mwezi huu msaada wa dola bilioni 1 kwa Lubnan ili kuisaidia kukabiliana na wimbi la wahamiaji. Beijing. Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi amemwambia mwenzake wa Korea Kusini kwamba nchi hizo mbili zinapaswa kuimarisha uhusiano wao licha ya msuguano kati yao hivi karibuni.
Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Korea Kusini Cho Tae-yul amesema nchi hizo zinapaswa kusimamia kwa makini uhusiano wao. Mkutano kati ya wanadiplomasia hao wawili umefanyika katikati ya mvutano kuhusu Taiwan na maswala mengine ya kikanda. Cho aliwasili Beijing jana Jumatatu, ikiwa ni safari yake ya kwanza nchini China tangu aingie madarakani mwezi Januari, na pia ni ziara ya kwanza ya waziri wa mambo ya nje wa Korea Kusini kwenda Beijing katika muda wa zaidi ya miaka 6. Uhusiano kati ya China na Korea Kusini uliyumba baada ya rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol kusema mwaka uliopita kwamba kisiwa chenye utawala wa ndani cha Taiwan ambacho China inadai kuwa ni sehemu ya himaya yake ni swala la kimataifa na wala sio swala kati ya China na Taiwan. Porto Alegre. Shughuli za kawaida zimesimama katika maeneo ya kusini mwa Brazil kutokana na mvua kubwa iliyosababisha vifo vya watu 147. Zaidi ya watu milioni 2 wameathirika na mafuriko katika jimbo la Rio Grande do Sul, ambapo miji na sehemu ya mji mkuu wa jimbo hilo imefurika maji kwa takriban wiki 2 sasa. Zaidi ya watu 600,000 wamepoteza makao kutokana na mafuriko na maporomoko ya udongo, huku timu ya uokoaji wakitafuta watu 127 walioripotiwa kupotea. Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva amekiri kuwa mamlaka nchini humo haikuwa imejitayarisha kwa janga kubwa kama hilo. Muzaffarabad. Watu watatu wameuawa katika jimbo la Kashmir nchini Pakistan baada ya vikosi vya usalama kukabiliana na waandamanaji katika siku ya nne ya maandamano kulalamikia kupanda kwa gharama ya maisha. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu.